Tatizo ni lenu nyinyi watangazaji, kwa sababu mmetubagua. Mmetubagua, lakini mna sauti kimoja. Muziki ni unafanywa na mambo mengi. Tena muziki sio mpaka Buja Flavor au Bongo Flavor. Muziki kwa aina nyingi, pana muziki ya Buja Flavor, Bongo Flavor, Taarabu Flavor ipo.
Ndio huu muziki naona kama kidogo kwa Burundi sioni kabisa.
Platform Show. Platform Show.
Heshima zako mzee wangu.
Bila wasiwasi.
Upo sawa?
Kama kawa.
Nimekuona leo umekuja hapo, umeletwa na MC Zubeda.
Sio mara kwanza. MC ameshafanya hizi show nyingi. Na ya kwanza ilikuwa inaitwa Vijora, tulikuwa naye katika ukumbi wa La Piroge. Alafu ya pili alitaka kutuchanganisha pamoja na bendi inaitwa Alwatan, lakini tukasema hapana. Akaanza nao, sasa yuko kwenye nafasi yake sasa Jasmine.
Okay. Bana, wewe ni mtu ni mkongwe sana kwenye muziki huu wa taarabu, muziki wa Kiswahili, muziki wa watu ambao wanasema kwamba ndio wenye waanzilishi wa muziki. Hivi ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo toka ulipoanza mpaka leo?
Nyingi tu sana, kwa sababu kuna bendi tena zilizuka zikaanza kuniibia nyimbo.
Nyimbo zako.
Wanapiga hizo hizo, wanakusanya mapato, sio vibaya. Make imeshashindikana, niwakataza wakashinda, lakini sikuwakataza kwa nia mbaya, niliwakataza kwa sababu ya maendeleo. Ili ufanye bendi inabidi ufanye production, uwe na nyimbo. Kama una nyimbo basi wewe piga piga hivyo hivyo.
Okay, kabisa.
Niliwacha, ndo changamoto kubwa nishakutana nayo.
Yeah. Na changamoto nyingine tuseme labda ni hizi za, kwa mfano promoter anawatafuta afu anawakutanisha na watu wengine ambao mmeweza kuchangia stage moja wakati kazi yenu ni moja, unaona. Mtakachokifanya pale stage ni kama unachokifanya ni hapo, inakuwa kidogo kuna mkanganyiko. Hivi promoter huwa akichanganya bendi mbili au tatu kuna tatizo?
Hakuna tatizo hata moja, kwa sababu Buyenzi yetu kuna bendi mbili au tatu zilikuwa maarufu. Palikuwa Jasmini, palikuwa Shani, pakawa Wakereketo, pakawa Superstar, sawa? Sasa hivi kutuchanganya inawezekana na ilishagawezekana. Ni Jasmini utuchanganye na Super. Hapana Jasmini aliwatani, hapana.
Alwata ni bado wadogo wachanga, tuseme aje?
Hapana, ni bendi lakini tatizo hawana nyimbo.
Hawana nyimbo.
Hawana nyimbo.
Kwa hiyo nyimbo zao huwa wanazicheza wanazitoa wapi? Kwenu au Okay.
Wanazitoa kwetu. Na wengi wao ni wa kwetu, walitoka tu. Ni kama tu mtoto anaona kama labda naweza akaenda.
Anaamua kutoka.
Labda mfano mzuri, unaona unaweza kuwa uko fundi mekanika, ukamfundisha mtoto wako mekaniki, si ndio? Na yeye akawa mekanicien, si ndio? Sasa akafungua gereji yako, akafika anachukua na spana zako akabeba.
Inakuwa ni tatizo.
Tatizo sasa, baba atumikishe nini?
Inakuwa ni tatizo kabisa.
Ndio shida hiyo.
Bana, sasa muziki huu ambao unapendwa sana na Waswahili hususani tuseme ni Buyenzi, sehemu nyingine Rumonge Rumonge kule. Muziki huu mbona haupewi nafasi sasa hususan kwenye vyombo vya habari? Ni tatizo lenu nyinyi kuupeleka kwenye vyombo vya habari au tatizo nini?
Tatizo ni lenu nyinyi watangazaji, kwa sababu mmetubagua. Mmetubagua, lakini mna sauti kimoja. Muziki ni unafanywa na mambo mengi. Tena muziki sio mpaka Buja Flavor au Bongo Flavor. Muziki kwa aina nyingi, pana muziki ya Buja Flavor, Bongo Flavor, Taarabu Flavor ipo.
Ndio huu muziki naona kama kidogo kwa Burundi sioni kabisa.
Hapa Burundi kwa sababu moja mbili au tatu. Kwanza Kiswahili hapa kwetu kimekuja kuingia hivi sasa, na tunaipongeza sana serikali ya Burundi kwa sababu hivi sasa wana serikali wote kuanzia kwa rais mpaka kwa nyumba kumi wote Kiswahili wanaongea.
Kabisa. Kwa hiyo hivi tunakuwa wale ambao tunaongea Kiswahili hatujui Kirundi tunapata kidogo afueni.
Hakuna shida, hakuna shida. Hata ukienda fasi ofisini watakupokea kwa Kiswahili.
Hivi kitu gani ambacho wakati unapojiandaa kwenda kupiga bendi sehemu yoyote ile kama umeitwa, ni vitu gani ambavyo huwa unavifanya ili kuweza kuwaburudisha wale ambao watakuja kuhudhuria show yako?
Vitu vyenye huwa Huwa vinakuja nikiona watu. Mzuka unapanda sasa. Napoona watu wamejiandaa vipi na mimi mzuka unapanda.
Ila kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwamba wasanii mara nyingi sana wakienda kwenye performance kule huwa wanakunywa kitu kidogo, wanaweza pombe, yani kitu cha kuwachangamsha ili wasione aibu. Hivi kwa upande wako iko vipi?
Sio kweli, sio kweli. Usanii kwanza ni kipaji. Usanii ni kipaji, sio kulewa, sio kunywa vitu vya kulevya. Ukimwona mafanya hivyo, hiyo ni tabia yake. Lakini usanii ni kipaji. Haingoji kunywa pombe wala kunywa bangi.
Kwa hiyo unaweza ukafanya tu mzuka unapanda.
Mimi huwa nafanya bila sijanywa hata kitu. Kwanza sitaki hata ninywe. Nikinywa kwanza naharibu sauti yangu.
Okay.
Kwa hiyo niona bora ni sinywagi hata.
Kwa hiyo sasa msanii anapokuwa anahitaji kuwa na sauti nzuri, kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya aweze kufanikiwa kwenye muziki wake, anahitaji kuwa na, awe unatumia vyakula gani au awe unafanya nini hasa?
Kwanza nimeshakwambia usanii ni kipaji. Sauti nzuri, kila mtu ana sauti nzuri. Hata una sauti nzuri.
Kweli
Ila unaweza kuwa na sauti nzuri haujui kuimba.
kabisa,
Sauti nzuri kila mtu anayo. Kwa hiyo hakuna dawa, ni kipaji tu.
kipaji tu. Kwa hiyo hutaki kula matunda nini, mazoezi?
Hakuna cha matunda, uongo mtupu, uongo mtupu.
Bana, mimi nataka nikuache, naona ndani kule mambo ni mazito sana.
Ndo nakwenda sasa kufanya vitu, karibuni.
Bana, nilikuwa naongea na mtaalamu wa kugonga gonga yale madude. Huyu ni Jesus, mmoja kati ya wanamuziki wa kongwe sana na wa zamani ambao kama unamfahamu Dogo A, huyu ndio babake mzazi. Kwa hiyo nilikuwa nachonga naye mawili matatu hivi ameingia, lakini baada ya show kule tutamtafuta tena aweze kutupa mawili matatu kuhusiana na mwanae Dogo A, maana hatumuoni. Kwa hiyo utapata mawili matatu kaa hapo hapo.
Platform Show. Platform Show.